Upendo na
Amani na upendo.
dini mbalimbali.
Mimi kiukweli ningesema pamoja na kwamba nilishazungumza, lakini nimefarijika kukaa humu, maana ningefungua alafu nikaondoka, alafu nikakosa haya mambo mazuri mazuri mliozungumza viongozi wangu wa dini, kiukweli ningeumia sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa yote, na mimi nimejifunza pia kutoka kwenu na kutoka kwa shehe wetu pale, mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa, hapa kwa askofu hapa, lakini nimejifunza vitu na mimi ambavyo vinaongezeka. Mimi matumaini yangu hata nyinyi wataalamu wangu mmejifunza. Ndio maana niliwaambia mkae msikie, kuna mengine mtayaongezea wakati mnafundisha wananchi na wataalamu kule, kwamba na mimi nimefurahi sana kwamba wamelisema wao, sababu nilisema waseme wao viongozi wa dini, sisi tunazungumza huku na kwenye mambo yetu, usifanye hiki, usifanye hiki, fanya hiki hivi, nenda kwenye utaratibu, sheria. Sasa wanapozungumza viongozi wa dini wanakoti na maandiko kwamba hili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana lazima na sisi tuendelee kulichukua. Lakini lingine ambalo ningependa kulisisitiza, na mimi nimeliona hapa, umuhimu wa kuwashirikisha viongozi wa dini waende kwenye local radio zetu. Hapa mmesema mambo mazito kweli, na mimi nimependa tamani kweli hata wananchi wayasikie kwenye redio kiukweli kabisa. Oh, mwenyekiti wetu wa kamati ya amani ya mkoa, jipangeni, tuwaombe Radio Faraja, tuwaombe Road FM ambao wako Kahama, watu wetu wa sensa mkoa, tafadhalini sana waandaeni, na tutawaomba viongozi wetu wa Radio Faraja waende wakapate kipindi hata saa mzima, waelezee mambo ya sensa, alafu pia waruhusu na maswali wananchi. Kwa hiyo wakipata hivi ujumbe unafika hadi vijijini kule, viongozi wa dini wanasema hivi. Kwa hiyo fursa inakuwepo kwenye upande wa dini ya Kikristo pamoja na Kiislamu, wote wanazungumzia haya mambo mazito yaliyozungumzwa hapa, yakiwafikia wananchi yanatujengea pia uelewa zaidi. Kwa hiyo mimi niombe sana ili lifanyike, na viongozi wetu kwenye redio zetu wako tayari kabisa kupokea mtu yoyote atakaye kuelimisha hili. Kwa hiyo hilo mlifanye, na mimi nitawaambia watu wa Radio Faraja, tunataka viongozi wetu wa dini waje wazungumze, nyewe wenyewe mzungumze, kila mtu azungumze, alafu tunakuwa tunaona namna gani watu wanapokea. Kwa hiyo tukilifanya hivi kwa muda wote huu mpaka tunakwenda kwenye sensa, hakuna jambo lolote litakaloharibika. Lakini pia lingine hili la vipeperushi limezungumzwa hapa, pamoja na kwamba mmesema vile mnavyo vichache, lakini mnaweza kuviprint kwa white papers. Sawa eh? Hizi color najua ni gharama, lakini mkiphotocopy tu kwa karatasi nyeupe zile zinaweza tu kufikia. Fanyeni hilo, kwa sababu kwa nyeupe hii inasomeka, kwa sababu zinakuwa ni printed black. Hebu toeni kwenye karatasi nyeupe ambayo ni nafuu kulikoni zile colored. Hiyo itafikia makundi mengi. Kwa hiyo na mimi ningependa kweli kwenye nyumba za ibada viwepo mle, hata kama mkiandaa tu kipeperushi kinachosema tu tunajiandaa kwenye sensa, tutahesabiwa 1 2 3, kitafanyika hichi hichi, vidodoso tu vidogo tu vikaenda kwao, ni rahisi kama wanavyoandaa vile vipeperushi vya sijui dawa gani, sijui vitu gani, shule, sijui chuo, wanaandaa vile. Kwa hiyo na sisi tukaandaa kile kipeperushi kidogo tu kinachoelezea masuala ya sensa na nini kitafanyika tarehe 23, basi watu wanakuwa wanaelewa kiurahisi kuliko ni muandae yale makubwa yenye gharama kubwa. Kwa hiyo andaeni hicho, itasaidia. Lakini pia nilikuwa ni kidogo nimesema mambo mengine makubwa na viongozi wetu wa mkoa wa Mwanza mjue, Mheshimiwa Rais ametuletea sisi shule nzuri sana ya wasichana hapa ambayo tunaijenga hapa manispaa ya Shinyanga kwenye kata yetu ya Ndembezi.
Oh,
Ambayo shule hiyo ni ya wasichana, kutakuwa na watoto kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, na watakuwa watoto 1200 wanalala hapo hapo. Kwa hiyo hii kuendelea kuwainua watoto wa kike wasome vizuri, na wale ambao wanapata changamoto za kusoma labda mbali. Kwa hiyo ni shule ambayo iko full kila kitu, makompyuta humo, maabara zote. Kwa hiyo pale tuna mategemeo makubwa sana kwamba Mheshimiwa Rais anapotafuta fedha hizi, kila mkoa amepeleka, lakini alianza na mikoa 10 kwanza. Kwa hiyo Shinyanga na sisi tuna hiyo shule ya wasichana. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, na viongozi wa dini tukianza kuendelea mambo mazuri mazuri pale tutakupelekeni muone. Najua wengine huwa mnapita pita mnaona, lakini tunataka kishakamilisha ile kupaua na nini na nini, mwende muone sasa jinsi majengo yetu yalivyo sheheni mazuri.
Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kusisitiza wananchi wetu waendelee kutoa ushirikiano kote kila pahala, ili mambo yetu yaendelee kuwa mazuri, na tuna uhakika na tuendelee kuipenda nchi yetu ya Tanzania. Tanzania oye!
Oye, kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asanteni sana. Na jina langu huko Shinyanga naitwa Jamila. Walinipa Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Jamila, mashallah.
Lakini na lingine la Mwanashija hilo ndo lenyewe.